Bwana asifiwe. Lazima tukuje kwa kanisa mapema tumwabudu kwa roho na ukweli, si ndio? Kwa sababu shetani wakati anakuja mahali hapa atembee akute kama hamuko. Unajua si anakuja akute hata hamjaabudu yeye. Muko nyumbani, si ndio? Atapata nafasi ya kupiga hata pasta. Oneni vile pasta anakaa. Bwana asifiwe. Lakini mngekuja mapema, shetani anapokuja atakuta nafasi hakuna. Bwana asifiwe. Wacheni tuabudu Mungu kwa roho na ukweli, na hakika hata shetani akuja na mambo yake atakuta kama tuko tayari na silaha zetu. Bwana asifiwe. Na tutapinga hizo maovu yake, itashindwa katika jina la Yesu. Pastor, pole, hata mimi nilisikia uliumia na nilisikia uchungu sana, kwa sababu huwa sitakaji uumie. Nataka ufanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Ufanye kazi ya Bwana na Mungu atakuinua, atakupeleka kiwango kingine. Huwezi enda saa hii, bado ungali unafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati ingine tukiwa Nakuru, Bishop alikuwa mgonjwa sana mguu, na mimi ndio nilijua peke yangu, kwa sababu tulikuwa tunaenda, tunaweza toka hapa, sijawahi enda kwa Raeli, lakini nasikia ni kwa mlima huko, siku moja nitafika. Tulikuwa tunaenda maombi huko kila siku, tunaenda ushirika huko, lakini kuna wakati shetani naye akamnyemelea, na nikasema atashindwa katika jina la Yesu. Tulikuwa tunatoka nyumbani, anatembea tu kidogo, aniwache nyuma, mimi natembea tu, namfuata tu, anatembea, anafika mahali anakaa, akikaa najua hiyo mguu imefuruta, hawezi tembea. Na nikamwambia hii ni kazi ya shetani, inataka kukurudisha nyuma, usifanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati akaniambia, mimi naona nikienda sitakaa kwa njia, nitaenda na niende kabisa. Wakati alitoka kwa nyumba, tulienda huko ni mbali, inaitwa Madurugani. Alienda na akatembea haraka, akatembea haraka, akafika huko, hakukaa na kurudi huko, kutoka huko tukakuja mpaka nyumbani. Hakuwahi kusema tena hiyo mguu inamuumia, na akapona kabisa mpaka dakika hii. Bwana asifiwe. Lakini nikarudisha kwa Mwenyezi Mungu shukrani, nikasema asanti kwa Mungu umemtendea, aendelee kutenda kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na nikasema ile Mungu ambao tunamwabudu, tunamwabudu kwa roho na ukweli. Bwana asifiwe. Sasa hawa watumishi wa Mungu hata nanyi mnawaombea. Bwana asifiwe. Msingoje tu pastor anawaombea peke yake. Hapana, hata na nyinyi mnatuombea. Bwana asifiwe. Kwa sababu mkituombea na sisi tukiwaombea, nafikiri ile maombi inaenda tu through. Bwana asifiwe. Sitaongea mengi kwa sababu mtumishi wa Mungu amesimama, anataka kuwabariki. Wacha tuamini nimwombee. Baba, katika jina la Yesu, ni asante. Asubuhi ya leo tunakuja mikononi mwako. Ni asante kwa vile umetuamsha, tumeona jua, tunasema ni asante. Kuna wale wametamani kuona siku ya leo hawajaona, na sisi Baba tu, Mungu wangu umetuwezesha, tumeona jua, tunasema ni asante. Kuna wale wamekufa, wengine wako kwa hospitali wanatumia mpira, lakini sisi Baba umetuamsha, tumekuja kwa kalo yako, tunasema ni asante. Ni asante, mtumishi wako hapa amesimama mbele zetu. Mungu wangu Baba anataka kutunenea. Anapotunenea Baba, tusimuone bali tuone wewe Jehova. Tunajua ya kwamba ambacho anapotunenea, tunapotoka hapa Baba, tutakuwa tumebarikiwa. Mungu wangu Baba, utamnyang'anya yake na umpatie ya kutoka kwako. Unapa mpaka na upako wako, tutasema ni asante. Asante hata kwa mtumishi wetu Pastor Boni Jehova, kwa yale ambayo umemtendea. Tunarudisha shukrani mbele zako tukisema Baba ni asante. Wewe ni Mungu mkuu Jehova Jire Baba, na unaweza Jehova Jire Baba. Tunakataa nguvu za shetani, nguvu za mapepo Baba, katika jina la Yesu.
Tunakataa ipate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu wangu Baba, funika mahali hapa na damu ya Yesu. Wale ambao wamekuja leo Baba Mungu wangu utawabariki. Wale hawakukuja tena utawabariki. Uendelee kuwainua na uendelee kuwaonekania. Mungu wangu Baba, wanapojitolea kwa kazi yako Jehova, wajitolee Baba kwa roho ambao na ukweli. Uendelee kuwainua na waonekania. Na wapake Baba na upako wako Jehova. Ni asante unapotenda Baba, tutasema ni asante. Ni asante kwa uaminifu wako na wema wako. Uinuliwe Jehova na utukuzwe. Pokea sifa Baba na sala zetu katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Asante Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu. Ni nani anijui? Mnanijua wote. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame dakika moja tu. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, oh, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Huyu Bwana, huyu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Huyu Bwana, huyu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Tunaweza keti. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambaye ametujalia tukakuja katika ibada. Sikukuwa nimepanga kukuja hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati mwingine huwa tunaenda na mipango ya Mungu, sababu tumekuwa na pastor, ilikuwa Thursday, tumekuwa na yeye Thursday. Thursday tulikuwa huku chini. Wednesday tulikuwa naye huku chini. Thursday tumeenda naye Kisumu, tumewachana saa 1. Tukaongeaongea na yeye. Hata akasema bila amesema yeye hataenda mortuary, atakuwa na mambo fulani fulani. Alafu hiyo Friday ndugu yangu akanipigia simu akaniambia Steve amemwambia pastor amepata ajali mbaya, hata hajui amepelekwa hospitali gani. Sasa tukachanganyikiwa, nikajaribu kutafuta Ida, Ida hapatikani. Wale watu wote najaribu kufikia hawapatikani. Tulikuwa na babu. Nikauliza babu, sasa unaona tufanye aje? Akaniambia mpaka tujue ako wapi ndio tuende. Sasa tutaenda wapi? Simu ya Ida inalia, achukui.
Tukasema labda ako na yeye hospitali wanamshughulikia, wacha tungojee, kwa sababu tumepiga mara 5 atapiga. Lakini baadaye tukarudi tukasikia pastor wamemleta nyumbani, alafu babu akaenda akamchukua akampeleka hospitali, na jioni nikaenda kumuona. Na jana sisi tulikuwa matanga pande hii kwa kazi yetu hapa Mzalendo, na wao walikuwa na ingine huko, na hata Msuluma alikuwa na ingine huko kwao. Zimekuwa mingi, na sijui kama mnaelewa, Biblia inasema siku zitakuja watu watakuwa wanazika watu yao,
Wenyewe.
sababu itakuwa karibu kila mahali, huwezi laumu mtu.
Wanasema hata wengine watakosa wa kuwazika.
So Pastor, Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Kama alikutoa mahali alikutoa, bado ako pamoja na wewe.
Amen.
Na pia niwaambie, mtuombee.
Amina.
Unajua ibada hizi tunafanya za wafu ziko na mapepo mingi sana. Sawa sawa. Saa ingine tunaingia mahali hatutakikani kuingia, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, na pia tukikosa kukuja mnakwazika, inabidi tufanye nini? Tukuje. Sasa ile kitu mtatusaidia nayo, mtuombee sana,
Amen.
mtuombee sana, sababu sisi ndio target kubwa ya shetani.
Sana. Amen.
Maana anajua akikonga mchungaji kanisa itasambaratika, sababu huyu ako na neema yake.
Kondoa.
Unajua yeye ako na neema yake ya kufanya kazi hapa. Ukichukua mtu mwingine ulete hapa, kuna wale watu wataenda, wale walikuwa kwa hii neema wataenda, huyo aanze yake ya fresh. Nitaongea, nataka kusema hivi. Mtu akiwa hospitali huwa tunaenda kumuona, si ni kweli? Na tukienda kuona mtu mwenye ako hospitali huwa tunamfariji,
Amen.
tunampelekea neno la kumsaidia. Sasa kwa sababu nilijua pastor ni mgonjwa na ako hosi, nikuje nimsaidie. Lakini kwa sababu nyinyi mko hapa saa ile nasaidia pastor, sawa sawa, sababu nyinyi mko hapa na mimi nimekuja kusaidia pastor, hata hii neno itawasaidia.
Amen.
Sawa,
Itatufariji.
tunaelewana kweli? Nataka tu nisaidie yeye ndio asikate tamaa, asione kama ni yeye peke yake, lakini pia wewe uchukue yako hapo. Kesho saa ingine ukiwa hospitali kama hiyo, hata kama sitakuja, nitakuwa nilikupatia yako in advance.
Amen.
Bwana asifiwe. Najua Mama Fei hajawaambia siku ile tulikuwa naye Kapsabet. Wakati tulikuwa naye Kapsabet, alafu nikaona hakuna chakula kwa hiyo hospitali, nikamwambia fanya hivi, kwa sababu tunalala na wewe hapa na mimi sioni chakula, si uende town ukule na ununue ingine yenye utakula usiku. Yeye akatoka akaenda town, na wakati alienda town, daktari akakuja akaniambia theater, na mimi nikaenda theater. Sasa akirudi kutoka kwenye ameshiba, anakuta hakuna mtu kwa kitanda. Mahali aliniacha mimi si yuko hapa. Anauliza ako wapi? Ako wapi? Kamwambia mama, tulia tu, wewe ngojea. Ngojea. Mimi sijui chenye kilikuwa kinaendelea ndani yake,
Ni wasiwasi.
lakini najua hakukuwa na amani saa hiyo,
Lazima wasiwasi ijae.
mpaka wakati aliona ninarudishwa kutoka kwa theater na akaona sijakufa, sababu najua ukienda kwa theater wanasema ni 50-50. Sasa wale madaktari niliwaambia msinipatie ile dawa ya kulala.
Sasa walinidunga sindano ya kukadiza mimi kutoka hapa mpaka chini, lakini pande hii mimi niko tu sawa, tunaongea tu. Nikamwambia Mama Fei, hebu niinue hii mguu kidogo. Alijaribu kuinua mguu yangu moja, hata akaniuliza kwani ni mawe wameweka nini ndani? Zaburi 118, nisome mistari miwili. Nitasoma kwa Kiingereza alafu kuna mwenye atasoma kwa Kiswahili. Inasema hivi, Psalms 118 verse 13 and verse 14. Inasema, you pushed me violently that I might fall, but the Lord helped me. The Lord is my strength and song, and he has become my salvation. You pushed me violently that I might fall, but the Lord helped me. The Lord is my strength and song, and he has become my salvation. Soma kwa Kiswahili.
Ulinisukuma sana ili nianguke,
Ulinisukuma sana ili nianguke,
lakini Bwana akanisaidia.
lakini Bwana akanisaidia.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
Bwana ni nguvu zangu na Bwana ni wimbo wangu,
naye amekuwa wokovu wangu.
na Bwana amekuwa wokovu wangu. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Mimi ni chombo, nena na mtumishi wako na unene na kanisa yako. Roho wa Mungu, ninakualika uchukue nafasi, uhudumie kila mmoja wetu kadri ya mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Nataka niongee juu ya safari, mateso. Safari, mateso. Biblia huwa inasema mateso ya mwenye haki
Ni mengi,
ni mengi sana.
lakini Bwana humwokoa nayo yote.
Nataka tuhubiri na wewe, mateso ya mwenye haki
Ni mengi sana,
ni mengi sana, lakini
lakini Bwana humwokoa nayo yote. Bwana
anamuokoa na ngapi?
nayo yote.
Yaani hata kama mateso ya mwenye haki ni mingi sana, hata kama ni mingi sana, kuna kazi Bwana anafanya.
Amen.
Bwana anafanya kazi ya kumuokoa na hiyo mateso yote
Nayo yote. Amen.
yote.
Amen.
So haijalishi mateso itakuja kwa njia gani, kitu Bwana huwa anajua, hata akiruhusu ikuje, huwa anajua atakuokoa,
Amen.
atakuokoa.
Amen.
Unajua, isipokuwa pastor ni vile labda hukujua. Unaona, wakati ulikuwa umesema hauendi, ni Bwana alikuwa anajaribu kukuokoa usiende kwa hiyo, lakini kwa sababu ulienda, ilibidi ifanyike ili akuokoe kwa mateso yenyewe.
Amen.
Sasa ingine mnasemanga kitu ingine iliniambia niende, alafu na kitu ingine kaniambia nisiende. Hizo vitu mbili zinakuambianga vitu. Unataka kwenda mahali unasikia kitu ingine nakuambia usiende, alafu na kitu ingine nakuambia enda. Sasa ni katikati yako uamue ni kitu gani utatii. Utatii ile kitu ilikwambia usiende ama utatii ile ilikwambia uende.
Usiende.
Lakini kama wewe ni mwenye haki na hata kama umetii Lakini hiyo ya pili iko na shida moja, anakuokoaga lakini unasikia unaumia, unaumia.
Maumivu.
Ile ya kwanza angekuokoa usiingie kwa majaribu. Hii ya pili, kwa sababu umeingia ndani na umeumia, anakuokoa lakini uko na ushuhuda ya kusema.
Amen.
Biblia inasema ulinisukuma sana nianguke.
Nianguke.
Sio Mungu alikuwa anakusukuma.
The devil.
Sasa wacha nikwambie, unajua shetani si mjinga vile mnafikiria. Alijua wewe hutaenda na akamake sure kuna mtu mumebaki na yeye. Mtu mwenye atakushurutisha mpaka uingie laini yake.
Amen.
Hata atakwambia sasa sisi tunafanya nini hapa? Si tuende tu hata kama tutakutana nao kwa barabara. Sasa unajua akatumia huyo na huyo anakusukuma, hata wewe yenyewe unasikia hutaki kwenda, lakini sasa huyu naye anataka kwenda, huyu naye anataka kwenda, anakusukuma, wacha tu nimpele. Yeye aliumia.
Hakuumia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu target haikuwa yeye.
Ni wewe.
Yeye alikuwa chombo ya kutumia kukuconvince ukubali ili wewe uende uingie kwa mateso, na Bwana akasema kwa sababu umekubali, nitakuokoa hata kwa hiyo.
Upate Amen.
Ulinisukuma sana nianguke.
Nianguke.
Na mimi niwaambie wapendwa, usifikirie ni pastor peke yako. Si yeye peke yake, hata wewe utasukumwa.
Amen.
Kama hujasukumwa utasukumwa. Ukifanya vile pastor alikuwa anasema hapa, ati muabudu Mungu kwa roho na kweli, utasukumwa uanguke. Utasukumwa.
Amen.
Utapangiwa tu na utasukumwa na utaenda uanguke, lakini kama umesimama na Mungu cha ukweli, Mungu atakutoa.
Amen.
Mungu atakutoa. Shida ni uwe umejichanganya. Sababu kama umejichanganya ni kuenda tunabadilisha story. Tunaongea story nyingine. Bwana asifiwe. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Pastor, nikuambie tu hii. Friday mlianguka lini? Friday mnafanyanga nini hapa?
Maombi.
Eh?
Maombi.
Friday mlikuwa hapa kwa maombi? Mlikuwa hapa? Pastor ndio hakuwa peke yake. Sijui kama unaelewa, Friday huwa mnasukuma shetani sana na hii maombi yenu. Friday. Unajua mimi nataka kuwatahadharisha na ya Friday. My friend, isipokuwa uwe unafanya mambo ya dharura ambayo ni lazima ufanye, ujihadhari na Friday. Kwa sababu wakati anasukumwa hapa, anatafuta mahali ya kupitia. Na usifikirie ataenda kupitia kwa wenye dhambi huko nje. Atatafutaka kwa wale huwa wanamsukuma, ni nani leo Friday hajaku? Ni nani leo? Sasa wakati mnamwambia ushindwe, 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 anasema sitashindwa peke yangu, nitashindwa na mtu. Nitapita na mtu. Sasa Friday mlikuja watatu na mnajua pastor ameenda kwa vita mbele na wengine wenu hamukukuja, wale watatu hawangemsukuma cha kutosha. Akapata mwanya na akaambia ule walikuwa na basi usukume yeye akupeleke.
Tu yeye ampeleke. Alafu najua anampeleka, wanaenda wanakutana na watu wanatoka huko, pindua gari, pindua pikipiki tufuatane naye. Akapindua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata zinafikiria huku umeenda mbali.
Sikuwa nimeenda mbali.
Hakuwa ameenda mbali. Akapindua akafuata, ulifuata basi. Basi ikaanza kumwagia moshi. Akamwambia, si upite hii basi tukue mbele yake. Si upite hii. Na si mbaya. Si upite hii. Sasa ile anaenda tu kutoka apite ni hapo hapo.
Hapo head on collision.
Mstari hiyo ingine inasema hivi. Inasema Bwana amekuwa nini? Hebu soma verse 14.
14 nasema Bwana ni nguvu zangu
Bwana ni nguvu zangu
na wimbo wangu,
na Bwana ni wimbo wangu
naye amekuwa wokovu wangu.
na Bwana amekuwa wokovu wangu. Ni vitu ngapi? Tatu. Kwanza anasema Bwana, yani hata nikisukumwa namna gani, Bwana ndio nguvu yangu. Ni kama mwenye anasukuma Bwana mwenyewe.
Amen.
Alikuwa anasukuma wewe uanguke bila kujua hautumii nguvu yako.
Amen.
Ile nguvu ambayo uko naye ni ya Bwana, na huwezi sukuma Bwana anguke.
Wezi.
Na ndio ni vizuri wapendwa, Bwana awe nguvu yako. Wakati adui atakuja akijaribu kukusukuma, anakuta anasukuma Bwana mwenyewe. Alafu anasema na Bwana ni wimbo yangu. Bwana ni wimbo yangu.
Testimony.
Unajua wimbo inakuwa hivi. Wimbo ni ile kitu una recite na unaimba mara kwa mara mpaka inakuwa kwa akili. Na wimbo ni testimony, ushuhuda. Sasa wacha nikwambie, ndio ujue hii Bwana ni wimbo yake. Hii maneno atashuhudia kila mahali.
Amen.
Itakuwa wimbo.
Amen.
Akikaribishwa mahali asimame, ataambia watu vile Mungu alimsaidia, vile Mungu alimuokoa, vile alikuwa akufe, vile Mungu alimsaidia, na inakuwa wimbo, inakuwa wimbo, inakuwa wimbo. Bwana ni wimbo wangu. Bwana akikutendea kitu, anataka ikuwe wimbo, ikuwe wimbo. Imba kila mtu asikie chenye Bwana alikutendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akikutendea jambo, anataka uifanye kuwa wimbo, ikuwe kwa kinywa chako. Kikutana na watu nawaambia, Bwana alinisaidia, Bwana aliniokoa, nilisukumwa, nilikuwa katika karibu kufa, Bwana akanisaidia. Wewe ukisikia chuma zinavunjika, na ni chuma, chuma inavunjika
Na mfupa unapata.
na mfupa inabaki, chuma inavunjika na nyama inabaki. Na pasa hakuwa na helmet. Ama ulikuwa nayo?
Sikukuwa na
Hakuwa na helmet na alianguka kwa barabara.
malaika waliagizwa
Kama sio Bwana, unafikiria nani alikuwa helmet yake?
Mungu.
Kwani unafikiria mwenye alikuwa anamsukuma alikuwa anataka aanguke